Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto amewa kujitokeza na kushiriki katika uongozi wa nchi kupitia kuhusika kwao katika mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Rais aliyehudhuria ibada ya kanisa katika alisema vijana wameungana bila kujali kabila ili kueleza malalamiko yao na serikali yake itazungumza nao kwa lengo la kushughulikia. Abdiaziz Hashim na taarifa kamili.
Rais William Ruto, Gachagua, viongozi wa ngazi za juu serikalini na viongozi wengine walihudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nyahururu. Viongozi hao walikuwa wakihudhuria sherehe ya kutawazwa kwa mchungaji Meja Samson Mburu Gachathi kwa askofu watatu wa dayosisi hiyo.
You with honesty.
Ni hapa ambapo rais aliwapongeza vijana kwa maandamano ya amani kueleza hisia zao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them. We are going to have so that together we can build a greater nation.
The Gen Zs have no tribe, no religion, no class. But they are our children. They are not enemies of the nation.
Ruto alikiri kuwa amekuwa akifuatilia matukio ya hivi majuzi kwa akisema yuko tayari kwa mazungumzo na vijana kuhusu malalamiko yao.
So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much, but I think listening to one another and reaching out to one another.
What I want to assure them is that we are concerned about. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people we can build.
Rais alisema atashirikiana na vijana katika ujenzi wa taifa hili.
Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also we have increased Education Loans Board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university.
Anajiri huku askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana humo nchini Jack amehimiza maafisa wa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya kupinga mswada huo, kwani vijana wa amani.
Those are children from our families. Let us not use any excessive force, but we also urge them not to be lawless and destroy or
To the Gen Z generation, I have been followed all through and I've heard your cry and concerns, and please forgive us where we have failed you as a church.
Rais Rigathi Gachagua ameunga mkono kanisa kwa kuwazuia viongozi kutoa semi za kisiasa kanisani.
We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of looking at each other, and we don't want that anymore.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.